Leo wewe unataka kuniambia anajua mambo ya rohoni? Hata ukimwambia kuna kunena kwa lugha anajua? Hajui. Wewe ukianza kunena kwa lugha anakuangalia, alafu anakuambia kwa nini unanitusi? Kwa nini unazungumza vitu ambavyo ni vya matusi mbele yangu? Maana haelewi chochote. So anahitaji kujipatia muda, anahitaji apewe muda, afundishwe sasa. Atakapofundishwa atakuwa na ataakisi, ataona asili yake na ataanza kuenenda sawa na jinsi yeye alivyo katika Mungu. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana kusema kweli kwamba makanisani watu wanalazimishwa kuacha mwenendo mbaya, si ni kweli? Wanalazimishwa kila Jumapili, wewe ni mwenye dhambi, hufai. Hata Jumapili kwanza unaambiwa hata jana umesengenya wewe, umechaa usharati sana, tabia zako zimeosa, usipopatilisha hizo tabia unaenda jehanamu. Kusema tu kweli, useme tu kweli, sio sawa. Hata ikiwezekana unasimamishwa kwenda church. True kabisa. Wanakuambia wewe hutaki kupatilika sasa, maana hakuna mahali imeandikwa kwamba mtu akiokoka, hakuna mahali amewekewa kipimo kwamba unapewa muda huu, usipopatilika umetemwa nje. Kuna mahali kwa Biblia? Kuna mahali imeandikwa kwa Biblia? Maanake ukishaokoka hauna muda wa kubatilika. Kubatilika ni vile wewe mwenyewe utachitoa na nafasi yako, vile utachitoa, vile utapeana muda wa wewe kufunzwa, wa wewe kujicommit katika maandiko, kwa wewe kuchunguza na kuangalia kilichoandikwa, kwa wewe kuangalia maandiko kwa usahihi na kukaa chini ya mwalimu aliye sawa ili akufundishe kila ambacho kiko sawa. Hivyo ndivyo utajikuta kwamba umeacha haraka yale ambayo ulikuwa unaenenda ukiwa katika utu wa Adamu, utu wa kale, alafu unaingia kuenenda katika utu mpya ndani ya Kristo. Haleluya. So mtu asikutanga, watu wanapolazimishwa si kuacha matendo mabaya, kusema ukweli si sawa, ni uonefu mkubwa. Mimi naweza kuita kwamba ni uonefu ulio mkubwa sana. Haleluya. Huo ni uonefu mkubwa na haistahili hivyo, hata haijawahi fanyika hivyo katika maandiko matakatifu ama maandiko ambayo yanatuhusu sisi waamini ndani ya Kristo. Mtu anahitaji afundishwe, nia yake ifanywe upya. Hivyo kimsingi kukua katika roho, kimsingi kukua katika rohoni ama kuwa rohoni ni kwa maarifa. Ni kwa maarifa. Kimsingi kabisa kukua katika roho ni kwa maarifa. Ni kukua katika maarifa. Ni kufanywa upya nia ili upate maarifa yaliyo sawa. Petero anazungumza namna hiyo hiyo kuhusiana na hili jambo. Second Peter. Si kama unaweza songa tu hali mwangaza iko ndio uone vizuri si. Petero, Second Peter chapter 3:18. Utasikia kuna kitu Petero pia anatufundisha. Second Peter, waraka wa pili wa Petero 3:18 nasemaje?
Inasema hivi: Lakini endeleeni kukua katika neema
Ya. Lakini umeelewa? Lakini endeleeni kukua katika, muendelee kukua katika neema.
na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Kumbe unaelewa? Na katika kumjua Bwana wetu
Yesu Kristo.
Mwokozi Yesu Kristo. Kumbe kuna kumjua, kuna kuendelea kukua katika neema na kuendelea kumjua zaidi Bwana wetu Yesu. Kumbe huyu Yesu Kristo sio vile watu wanamuona. Yesu Kristo ni kitabu kikubwa ambacho hakiwezi isha. Yesu Kristo hawezi someka leo ukammaliza. Yesu Kristo unaweza ukamsoma leo, yani naweza sema Yesu utamsoma leo mpaka ile siku utaondoka mwilini. Haleluya. Utamsoma tu mpaka ile siku utaondoka mwilini. Yeye ni mpya kila siku, hawezi isha. Mtu akikwambia injili imefika mwisho, huyo ni kwake yeye. Yesu maana ukisema injili imefika mwisho, maana yake Yesu amefanya nini? Yesu ameisha. Huyu Yesu haishi bwana. Huyu Yesu huwezi msoma ukammaliza. Ni mpana. Haleluya. Yesu ni mpana sana, ni mkubwa sana. Soma tena.
Utukufu uwe kwake.
Rudia.
Lakini endeleeni Kuwa katika neema,
Lakini endeleeni kukua katika neema,
katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
katika kumjua Bwana wetu na Yesu,
Bwana wetu na Mwokozi
Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo.
Utukufu uwe kwake
Utukufu
sasa na hata milele.
uwe kwake sasa na hata.
Milele.
Maana yake ni nini? Wokovu ni kazi ya Kristo kukeusa ufahamu. Wokovu ni kazi ya Kristo, number one. Wokovu ni kazi ya Kristo, number one. Number two, kukeuswa ufahamu ni jitihada ya muamini. Haleluya. Wokovu watoka kwa Mungu ama kwa Kristo, hiyo ni kazi yake. Mambo ya kukeuswa ufahamu, hiyo ni jitihada ya muamini. Haleluya. Maana anasema endeleeni kukua. Mtu akikwambia endeleeni kukua, anamaanisha hata wakati sipo muendelee kujifunza. Haleluya. Muendelee kukaa katika mafundisho yaliyo sahihi. So mambo ya ukuaji ama ukeuswaji wa ufahamu ni jitihada yako wewe muamini. Petero anasema kuweni katika neema. Petero anasema kuweni katika neema. Kukua maanake utoke katika kufahamu kama mwanadamu uanze kufahamu kama Kristo anavyofahamu. Yaani anasema tuweze kukua na kufika katika cheo ama kufikia katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Ili sasa tufikiri kama Kristo, tuseme kama Kristo, tuenende kama Kristo, tuishi kama Kristo. Haleluya. Ya, na uelewe Kristo si mwili. Kristo ni katika roho ama Kristo ni wa rohoni. So tunahitaji, unainua mkono.
Sijui kama naweza soma kipengele kingine hapa yenye inadhihirisha kukua kwa mwamini
Soma tu, haina shida. Kuna kipengele kingine ambacho kinadhihirisha kukua kwa muamini
kutokana na jitihada zake mwenyewe.
haitokani, inatokana jitihada zake mwenyewe. Kuna kipengele kimoja kinasema pia kinachosapoti kwamba kukua kwa muamini katika neema ni jitihada yake mwenyewe. Ni tusomee.
Waraka wa kwanza wa Petro
First Peter chapter 2 verse 2
sema, kama watoto wachanga
inasema kama watoto wachanga
waliozaliwa sasa,
waliosaliwa sasa
yatamanini maziwa ya akili.
hiyo tafsiri inakuanga mbovu sana. Soma nyingine hiyo inasema tamanini maziwa ya akili.
Kama vile watoto wachanga wanavyotamani maziwa, nanyi pia
Bado. Hebu soma habari njema, utaona kitu tofauti. Hakuna kitu maziwa ya akili. Hii tafsiri ya Swahili Union hapo inatukonga mwamba kidogo. Inasema tamanini maziwa. Hebu inasema tamanini maziwa, hebu endelea kusoma kidogo. Tamanini maziwa.
Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
Aya, hiyo si lugha nzuri. Soma ingine utaona kitu hapo.
Sasa Biblia ya Neno, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya kiroho
Ya neno inasemaje? Maziwa ya kiroho
yasiyochanganywa na kitu chochote,
yasiyochanganywa na kitu chochote,
ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu.
ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu.
Biblia Habari Njema anasema hivi, kama vile watoto wachanga wanavyotamani maziwa, nanyi pia mnapaswa kuwa na hamu ya maziwa halisi ya roho.
Ya. Soma tena.
Kama vile watoto wachanga wanavyotamani maziwa,
Kama vile watoto wachanga wanavyotamani maziwa,
nanyi pia mnapaswa kuwa na hamu ya maziwa halisi
nanyi pia mnastahili kuwa na hamu ya maziwa halisi. Umesikia? Halisi. Maziwa halisi.
ya kiroho, ili kwa nguvu yake
Ya kiroho. Ili kwa nguvu yake,
mpate kukua na kukombolewa.
ili mupate kukua. Ni ya Kisungu inasemaje? Tafuta ya Kisungu nyingine.
Ya Kizungu King James inasema, as newborn babes desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nisome Amplified Classic Edition.
Amplified Classic Edition.
Like Babies, you should crave.
Like newborn babies, You should crave.
Kwa mabano ameweka thirst for, earnestly desire that pure.
Yeah, that pure. Nataka that pure.
Pure kwa mabano ameweka unadulterated spiritual milk, that by it you may be nurtured and grow unto. Hiyo jina grow unto ameweka completed
Yeah, completed Salvation.
salvation.
Kukua. Kuna kitu nataka kuongezea chochote?
Ni kusoma tu nilikuwa nataka.
Yes, tumeelewa hiyo kipengele sasa. Hiyo inasema masiwa ya akili, masiwa ya akili bwana. Hebu hata ukikaa tu chini masiwa ya akili hivi tena. So masiwa yasiyokoshiwa anapo maana Kiswahili Union Version inasema masiwa yasiyokoshiwa. Masiwa yasiyokoshiwa maanake neno lisilochanganywa. Haleluya. Ni neno ambalo halichachanganywa chochote. Maana si unajua neno linakuwa diluted. Watu wanalichanganya alafu wanapeana. Maanake ni neno ambalo halichachanganywa chochote, liko halisi kabisa. Ni masiwa halisi, maana ni neno lililo halisi, halichachanganywa na chochote. Maana mhubiri anaweza fika mahali akakosa kukuhubiria ukweli, akakuhubiria uongo kwa faida zake, ama akakuhubiria uongo kwa sababu ya kuokopa. Haleluya. Lakini huyu anasema kwamba ujifunze kabisa neno ambalo ni la kweli kabisa, ambalo halichachanganywa, litatusaidia kukua katika wokovu wetu ama kukua katika hii neema. Tutatoka katika kuwa watoto wachanga tuwe watu wazima. Haleluya. So hii ina maana kwamba una nini? Kuna uwezekano wa muamini kutokuwa katika neema. Hii inatufundisha kulingana na Petero, inatufundisha kwamba, nataka unielewe vizuri, kulingana na Petro kuna uwezekano kwamba kuna uwezekano wa muamini kutokuwa katika neema. Kuna uwezekano wa yeye kutokuwa katika neema. Na usisahau kwamba ama usisahau kuwa kutokuwa katika neema hakuondoi wokovu wa muamini. Umenipata? Kutokuwa kwako katika neema. Ninaposema kutokuwa katika neema, yani ukuaji. Unanipata? Somo letu linasemaje? Mwenendo wa muamini na kukua katika roho. Maana yake ukuaji wa roho. So kuna uwezekano muamini akakosa kukua katika roho, akaendelea kukua mtoto mchanga. Hiyo umenipata? So kutokuwa katika roho na kuendelea ama kupaki kuwa mtoto mchanga hakusababishi wewe uondoe wokovu ama hakuondoi wokovu wako. Utakuwa kama Wagalatia nini wa Korintho, wakati Paulo anawaandikia Wakorintho ile siku, wakati Paulo anaandika Wakorintho 1 Corinthians chapter 3, anasema sikusema nanyi kama watu wa rohoni, mlikuwa bado mko wachanga. Maanake bado walikuwa, maana sema kama kuna vitina kwenu, kuna usushi na nini, maanake bado. Lakini unajua ukiendelea kusoma mbele walikuwa, haleluya. Lakini kuna mtu anaweza akachakua akapaki hapo, yeye akapaki tu mtoto. Lakini natoa ushauri kwamba ni vizuri kukua, haleluya. Uliokoka ukiwa ufahamu chochote, uliokoka ukiwa uchui chochote, lakini kwa sababu ya kujikomiti katika kufundishwa ama katika mafundisho yaliyo sahihi, unaondoka pale na yani tamani kukua. Haleluya. Ulikuwa uchui kuomba, sasa unaweza.
Sasa mfano wengine hapa wenye yani wamechukua muda wanafaa kukua lakini bado hawajakua.
Hebu rudia tena hiyo statement.
Wanafaa yani kulingana na ule muda ambao wamefundishwa, wanafaa kuwa wamekua, lakini bado hawajakuwa.
Very good. Anataka kutoa mfano kwamba kulingana na hao watu mtu ambao wamefundishwa wanastahili ama wanafaa wawe wamekuwa, lakini wametumaa hapo hapo, hawajakuwa.
Waebrania 5.
Waebrania 5
Nasoma kuanzia 12.
Waebrania 5 kuanzia 12.
Anasema kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
Kwa maana iwapasapo kuwa walimu,
kwa mabano ameweka maana wakati mwingi umepita.
Maana wakati mwingi umepita.
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza
Mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
ya maneno ya Mungu. Nanyi mnakuwa mnahitaji maziwa,
Nanyi mlikuwa mnahitaji maziwa,
wala si chakula kigumu.
wala si chakula kigumu.
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa
hajui sana neno la haki,
hajui sana neno la haki, kwa maana ni mtoto mchanga.
kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima,
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Very good. Huenda uisome kwa makini. Haleluya. Sio nafikiri umeifahamu. Unaweza ukakaa kama mtoto, unaweza ukakaa mtoto mchanga miaka nyingi, lakini si vizuri, unahitaji kukua Bwana. Haleluya. Ujue for example, watoto wachanga ni hawa. Mfano, nikija nikwambia kunywa pombe si dhambi. Yaani pastor, kuna uwezekano umeanza kukunywa kidogo kidogo, ndio sababu unatuambia hivyo. Sasa unataka kujifariji hapo, si ni kweli? Sasa unachukua, maana nikwambia kunywa pombe si dhambi, wewe una hapana, kunywa pombe ni dhambi kwa sababu hauchachua maandiko, kwa sababu upato wewe ni mtoto mchanga, unakurupuka tu na kusema hapana, pastor ametuambia tukunywa pombe si dhambi. Hiyo ama wakati unaambiwa hivi, Yesu hahukumu mtu kwa mavazi yake. Alafu wewe unachukuliaje? Tumeambiwa hata ukivaa uchi simba. Ya, pastor mwenyewe very good. Sasa nitaenda kama nimevaa uji. Si mwenyewe ndiye alisema. Hiyo inadhihirisha tu wewe bado ni mtoto changa. Lakini unahitaji kukua. Kukuambia hivyo hakuna hukumu ya adhabu. Maana Paulo aliposema hakuna hukumu ya adhabu kwa hao walio katika Kristo Yesu, alimaanisha sasa waende kufanya vituko. Hakumaanisha wafae uchi, hakumaanisha wakosee, hawakumaanisha waanze kutenda tenda matendo yasiyofaa. Alimaanisha hilo ndio unafaa uelewe in case umepatikana katika hali kama hiyo, hiyo haikufanyi uhukumiwe. Haleluya. Lakini si tiketi ya kukuambia enda ufae uji. Nikikwambia kukunywa pombe si dhambi, sasa sijakupa tiketi ya kwenda kunywa pombe. Haleluya. Hiyo ni maandiko inahitaji tu nikufundishe. Nikishakufundisha utanisapoti na kuhubiria wengine ukiwaambia usihukumu wanaokunywa pombe. Haleluya. Wewe wahubirie wokovu, acha kuwaambia kunywa pombe ni dhambi. Wahubiri wacha kwa Kristo. Wahubiri waamini kwamba Kristo amekufa kwa ajili ya kuondoa dhambi. Waamini katika kufa kwake, kusikwa na kufuka, wapate kuhesabiwa haki. Haleluya. Kristo amekubariki sana. Tusimame.